Tutaendelea kuboresha miundombinu ya elimu, lakini mtoto wa Mbeya mjini asikae chini. Ikitokea kuna shule yoyote ya msingi mtoto anakaa chini, tuleteeni taarifa tumalize hiyo kazi. Iwambi oye! Sawa, sasa hapa aliniambia Mheshimiwa Diwani tunatakiwa kujenga shule nyingine ya msingi kwa sababu hapa msongamano ni mkubwa. Na pamoja na hayo lakini hapa najua kwamba tunaanza ule ujenzi, lakini hapa madarasa hatujakamilisha ukarabati. Kwa sababu tunataka watoto wote wakija hapa, anayeona haya madarasa aone kote kunafanana. Sasa kwa sababu wana Iwambi ni wapenda maendeleo, na nyinyi huwa mnaanzishaga michango na mambo yanakuwa mazuri. Leo mimi nitaanzisha mchango kwa ajili ya ukarabati wa shule. Sasa leo nimeleta mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya ukarabati wa madarasa. Lakini pia kwa sababu wana Iwambi wenzangu mtaanza kuchangia baadaye kidogo, diwani akishajipanga na kamati yake ya maendeleo ya kata, pia mtatoa mchango wa pesa ili ile simenti isigande, ili mkanunue mchanga, kazi ianze ya kukarabati madarasa. Sasa kwa sababu sio jambo ambalo lilikuwa limepangwa na uhakika hapa bajeti haipo na wazo lilikuwa halipo, lakini lazima shule yetu ikae ikifanana madarasa yote. Kwa hiyo tutaanzia mahali na hiyo mifuko 100, na hapa pia kamati ya maendeleo ya kata nitawakabidhi shilingi milioni 2 kwa ajili ya kununua huo mchanga na kazi ianze. Sasa masharti ya ile hela mjue tu ni kwamba ni jambo moja, ile hela huwa hailipi mafundi. Hela inayotoka Tulia Trust huwa hailipi mafundi. Kwa hiyo inakuja hapa ili mnunue vifaa kwa ajili ya kukarabati madarasa. Kwa hiyo nitawakabidhi mifuko ya simenti imeshashushwa iko hapo nyuma na shilingi milioni 2 ili kazi ya ukarabati ianze. Iwambi oye! Iwambi oye! Sasa maneno yote aliyosema mstahiki meya, wewe usiwe na wasiwasi. Wacha sisi tuchape kazi. Watu maneno tunawaachia wao. Alafu saa ya nani anachaguliwa, mimi nawaza. Hii ni 2023, hata wanawaza uchaguzi. Kama hii miaka miwili tu watu wamepukutishwa, hiyo miwili inayokuja wanategemea nini? Mvua za mawe. Iwambi oye! Tutakanyaga wanapokanyaga kama tutakuta nyayo. Maana kuna mtu akishakanyaga upepo ukishapita hata hatujui alikuja kufanya nini. Kwa hiyo tutakanyaga wanapokanyaga na pale wanaposema sisi maneno chakula. Kwa hiyo tunashiba tu. Tuna amani tele tuipendao sheria ya Bwana.
Ukaniambia mbele ya mkutano wa hadhara mstahiki meya, naomba mradi huu uishe kwa muda, sitaki longolongo. Na kwa kweli nikakwambia Mheshimiwa Spika, sasa napiga kambi. Na kweli mradi wa TEA kama huu wa milioni 100 pale Iganjo umekamilika. Na hapa tulipata milioni 100, mradi huu umekamilika. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe umekuwa ni mfano na nafasi ambayo unayo kwa kweli unajua kuitumia. Mbeya sasa hivi kipindi hichi ninachozungumza tumepata bilioni 1 na milioni 544 na laki 1 fedha za boost. Naamini hii ni juhudi yako. Bilioni 1 na milioni 544 tunajenga shule mbili mpya, tunajenga shule ya msingi katika kata ya Irami pale Chinjioni, ukienda kuna shule mpya imepigwa pale, na ninakuhakikishia Mheshimiwa Mbunge ile shule kazi tayari tumeikamilisha. Lakini kuna shule ya Nsongwi milioni 538 kata kule Tonya, unaita mtaa wa Tonya, kata ya Ilomba, shule imekamilika. Hii yote Mheshimiwa Spika ni juhudi yako.
Hii miradi inapokuja huwa haiji bahati mbaya, inakuja kwa sababu tumepata mtu anayeweza kujenga mahusiano na wengine na kuiomba hii miradi iweze kufika. Kwa hivyo ukienda kule kwetu Songea, ukimpata mbunge ambaye anaweza kujenga mahusiano, watu wa Songea walikuwa wanasema hivi, yani wewe kaa huko huko Dar es Salaam, sisi ije miradi tu hapa. Lakini sasa sisi spika amekaa Dar es Salaam kaleta miradi na yeye anakuja. Unaona? Kwa kweli sitaki nipige kampeni, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba moyo usio na shukrani si sehemu ya binadamu. Kwa hiyo mimi pia naomba nishukuru kwa sababu kazi za mkurugenzi zimekuwa ni rahisi sana hapa kwa sababu ya uwepo wa mke wetu na Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani kwa niaba ya watumishi wenzangu.
Tuko na mheshimiwa meya wangu, ndio kiongozi wangu katika council yetu ya halmashauri. Sasa mimi na yeye tumekubaliana Mbeya mpya, Mbeya inasonga mbele, tunamuunga mkono spika kwa nguvu zote.